Letea pia ni updates kwenye mfumo wa kuandalia ratiba. Mfumo wa kuandalia ratiba, leo tunaendelea na setting pia ambazo watu wengi pia wamekuwa wakiziuliza na wanataka kuzifahamu. So nimekuja na update setting ambazo unaweza kuzifanya kwa ajili ya kufanya au kuondoa jina la usajili kwenye huu mfumo wa kuandalia ratiba. Mfano mimi kama unavyoona kwenye kioo changu hapa au kwenye kioo chako cha simu, utaona kuna jina hapa limeandikwa Kemya TV, Kemya TV kwenye mfumo wa ratiba. Wakati mwingine unapo install huu mfumo, ili jina la huku kwenye kona huku kulia linaweza lisiwe hili, likawa lingine lolote lile. Kwa leo nitakuelekeza namna ya kuliondoa hili neno kwa kutumia mfumo mwingine wa usajili. Yaani unaweza kuweka neno lolote ambalo unataka wewe. So nitachokifanya nitafanya hivi. Nita close huu mfumo wangu wa ratiba. Nita close hivi. Nikisha close, kuna mfumo mwingine ambao nitaufungua mimi. Yes, kuna mfumo mwingine ambao nitaufungua mimi ambao unasaidia kwa ajili ya kusajili jina unalolitaka wewe. So mfano mimi nina mfumo hapa ambao utatumika kwa ajili ya kusajili. Yes, na mfumo hapa ambao nitatumia kwa ajili ya kusajili. So ngoja nifungue. Tunaanza kufungua mfumo. Alafu ukishafungua mfumo uta open. Ukisha open kama yes, tutafungua mfumo huu. Yes, mfumo wa kuactivate ndo huu. Basi nitafungua kama hivi. Alafu nitafungua huu mfumo wa kutengeneza ratiba. Watu fungue mfumo wa kutengeneza ratiba. Yes, ndo kama huo. Yes, ngoja nichukue demo hapa. Alafu nifungue, then nikuelekeze namna ya kubadilisha ile registration name. So mfumo kama huu, watu ende kwenye print preview hapa ili nikuoneshe. So umeona hapa kuna jina limeandikwa ili Kemya TV. Yes, ili hapa. So ile jina naenda kulibadilisha mimi, niweke jina lingine. Jina lilopo hapa kwenye PC yako inawezekana likawa jina tofauti na hili. Nitakuelekeza namna ya kulitoa hilo jina lije unalolitaka wewe. Kuna maandishi hapa yameandikwa subscribe. Yes, njoo kwenye help, alafu njoo kwenye register. Yes, njoo kwenye help alafu kwenye register hapa and purchase. Then jina hilo hapo umeliona la Kemya TV tunalibadilisha hilo. Alafu chini hapa ameandika registration code. Hizi kodi tunaweza kuzipata wapi? Kwenye application mpya hii nyingine. Ngoja nifungue alafu nikuoneshe. Hii prompts iliyokuja itatumika kwa ajili ya kupata zile key. Hii hapa, yes. Hizo registration code nazichukulia kwenye aka ka file niko kafungua. Kukapata aka ka file ni rahisi sana. Nimeweka mawasiliano yangu hapa kwenye video. Yes, so hapa juu ameandika school. Kwenye school hapo unaweza kuandika kitu chochote ambacho wewe, I mean, unaweza kuandika jina la shule yako. Mfano mimi ngoja niandike jina la shule yangu. Jina la shule yangu ni Azimio Secondary and Primary. Alafu hapa chini wameandika license. Pia kwenye ASC timetable hapa kwenye registration code hapo kwa juu, baada ya registration name kwa chini wameandika license. Hizi license nazikopi alafu nazijaza kwenye aka mfumo kama zilivyo. Usikose hata step moja wala usikose hata herufi moja. Kumbuka hizi registration code usizikopi hapa, zinatofautiana kila PC. Cha msingi tu ni kupata hii software ili iweze kukusaidia. Kwa utazikopi hizi alafu nakuja kuzipaste hapa kwenye registration code. Yes, nazikopi hivi kama zilivyo, alafu nakuja kwenye okay, nabonyeza hapa kwenye okay. Yes. Then tayari nimesha activate na nimesha register huu mfumo wangu. Yes. So unakuja kwenye help, alafu unakuja kwenye purchase and registration. So pale juu mimi naweza nikabadilisha hili jina kwenye registration name, mimi naweza nikabadilisha nikaweka lolote lile. Naweza nikaweka lolote lile. Sio lolote tu, weka lile jina la shuleni kwako. Inaweza kuwa shule ya msingi au sekondari. So ngoja niandike mimi hapa. Kumbuka tayari nimeshafanya registration.
Wakati huo usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili tuendelee kuwa pamoja kwenye video tunazokuwa tunaziposti hapa. Pia kupata huu mfumo ni rahisi sana, huu mfumo unafanya kazi offline. Yes, kwenye registration code na paste, afu nabonyeza okay. Yes, tayari hapa nimeshafanya registration. So naweza nika close ili nikuonesha jinsi itakavyokaa na ilivyobadilika, jina lilivyobadilika. Ni rahisi sana, yani it is so simple. Na hapa sina bando na nafanya offline. Yes, nakuja hapa kwenye, yes, ngoja nitafute hapa kwenye print preview nikuoneshe. Yes, ndo kama unavyoona hivi. Ngoja zoom ili uone nilivyobadilisha jina, ambapo unaweza ukafanya wewe mwenyewe offline bila kuwa na bando ya aina yoyote ile, bila kuwa na bando. Mimi ni Kemya wa Kemya TV, ambapo watu tunakuwa na mifumo tofauti tofauti. Tuna mifumo pia kwa ajili ya lesson plan na mfumo mzuri sana wa matokeo. Mimi ni Kemya wa Kemya TV. Mimi na nikusihi tukutane katika video na series zinazokuja. So bye bye.